Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na Mungu kwa kusali sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, ni muhimu sana, utabarikiwa sana. Katika nyakati hizi tunatakiwa tumtafute Mungu kwa nguvu zote ili tupate kuelewa, kwa sababu sasa hivi kelele ni nyingi. Kuna kelele zingine za shetani za kutupagawisha, na hili litabiriwa. Katika nyakati za mwisho kuna watu watafanya miujiza mingi sana na pengine hata wateule kuwakosesha neema ya Mungu. Kwa hiyo ni heri kuitafuta elimu ya ufalme wa Mungu kuliko hata jinsi unavyotumia nguvu nyingi kutafuta elimu ya dunia hii. Ujue katika dunia hii sasa hivi kuna watu wanatumia gharama kubwa sana. Wengine wanasoma mavyuo, ma PhD, madigrii na madigrii yale ambayo hayatakupeleka mbinguni. Lakini elimu ya ufalme wa Mungu watu wameitelekeza. Yaani mtu hawezi kutumia muda mwingi kama jinsi watu wanavyosoma, mara anapiga digrii ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, na anatafuta pesa tu katika hicho. Lakini kwa Mungu tunasema kwamba ukitafuta ufalme wa Mungu unapata vyote. Maana imesema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Na inasema tena, watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa ya kimungu. Na Mungu mwenyewe alisema kupitia watumishi wake kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Neno la Mungu halijipingi. Kwa hiyo ukitaka kupata vyote, mtafute Mungu kwa juhudi zote. Tafuta elimu, lakini zaidi ya yote mtafute Mungu kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Leo tutajifunza siri ya mlango wa baraka na laana. Leo tutajifunza siri ya mlango na baraka na laana pia. Kwanza tutajifunza nini maana ya mlango. Mlango ni nini? Mlango kama jinsi inavyoeleza kwa utukufu wa Mungu kama alivyonieleza, mlango ni sehemu yoyote inayopitishia vitu kuingia au kutolea vitu. Kwa mfano, mlango wa nyumba. Mlango wa nyumba huwa unapitishia watu kuingia ndani ya nyumba na unapitishia watu kutoka ndani ya nyumba. Kwa hiyo mlango ndiyo maana yake halisi, ni kitu ni sehemu inayopitishia vitu na kuingizia vitu. Kwa maana hiyo tutakuja tuangalie mwanamke. Mwanamke ndiyo amezungumziwa hapa, ni mlango wa baraka na laana katika dunia na ulimwengu pia. Tutaanza kuangalia hiki kitu. Kama mwanamke ni mlango na baraka wa kupitisha baraka na laana katika ulimwengu pamoja na dunia pia. Tutaangalia tuone hii ni kweli au ni uongo. Kama mwanamke ni mlango na mafanikio, mwanaume ni nani sasa? Swali ambalo unaweza ukajiuliza, kama mwanamke ni mlango, je, mwanaume ni nani sasa? Mwanaume ni baraka zenyewe. Mwanaume ni baraka zenyewe. Mwanamke ni mlango, mwanaume ni baraka. Mwanamke ni mlango, mwanaume ni baraka. Tutarejea vifungu mbalimbali kudhibitisha usemi wa Roho Mtakatifu kama jinsi alivyonipa kibali leo nieleze siri na fumbo hili. Uzuri, maandiko yako wazi sana ukisoma Biblia takatifu yenye vitabu 66. Hakuna sehemu ambapo imeficha. Tutaanza kuangalia mwanamke wa kwanza aliyetumika kama lango la laana duniani, tukapata laana na wanadamu wote wakapata kufa na laana ikaingia, lakini Adamu naye akatumika laana katika dunia hii kwa kulani ardhi iliyokuwa imebarikiwa na Bwana. Tutaangalia kitabu Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa sita, wa kwanza hadi wa 4 na mstari wa 6 na wa 17 kwa ufupi sana, lakini wewe ukipata muda mzuri isome sura yote, itakupa mwanga ili upate ufahamu zaidi. Tukianza na mstari wa kwanza, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Nyoka anamuuliza swali mwanamke. Mwanamke anasemaje? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani twaweza kula. Mwanamke anajibu, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Maelezo ya mwanamke. Nyoka akasemaje? Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Hamtakufa. Nyoka anasema huyo kwa sababu alikuwa amejazwa nguvu za Ibilisi shetani, muongo. Mwanamke naye akasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Unaona? Kwa hiyo dhambi ikaingia. Lakini angalia jinsi ilivyokuja mwanaume akatumika kuwa laana, kwa sababu ujue mwanamume ni baraka, lakini mwanaume ni laana asipotii sauti ya Mungu. Mungu akamwambia sura mstari wa 17 akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Umeiona? Laana ikaanza kutafuna dunia. Pengine unaweza ukajiuliza, mbona unafanya mambo mengi haufanikiwi? Unalima shamba haufanikiwi? Ni kwa sababu hujaijua siri hii na kuivunja hiyo laana, kwa sababu tumepewa mamlaka ya kuvunja laana zote na Yesu Kristo. Msalaba ulinena mema, na alipofufuka Yesu akapewa mamlaka yote. Kwa hiyo ukijua siri hiyo, mamlaka unayo mkononi, unavunja, tulirejeshewa. Tutaendelea. Hivyo mwanamke ni mlango wa baraka au laana asiposikiliza sauti ya mume wake na Mungu pia. Na mwanaume ndiyo baraka au laana zenyewe asiposikiliza sauti ya Mungu. Baraka ni utii kwa Mungu, lakini laana ni utii kwa shetani. Baraka ni utii kwa Mungu na laana ni utii kwa shetani. Short and clear, haina maelezo mengi. Unajuaje kwamba hii ni baraka? Baraka utakapotii sauti ya Mungu kwa ufanisi, maana amesema haki na upendo na amani, utakuwa umepata baraka. Lakini ukitaka kupata laana ni kutii sauti ya shetani. Bas, short and clear, haina maelezo mengi sana. Tutarejea vitabu kudhihirisha laana ilivyoingia kama nilivyo, nitawarudisha pale pale Mwanzo 3 mstari wa 17, jinsi alivyopata kuwa laana Adamu alipotii sauti ya mwanamke na kutii sauti ya shetani. Yaani alitii sauti ya shetani kupitia mwanamke. Mwanamke aliingiziwa ile sauti ya shetani. Kwanza ilipitia kwa nyoka. Nyoka kaipeleka ikaambukiza mwanamke. Mwanamke naye ikamwambukiza mwanaume. Laana ikaingia. Mwanzo 3 mstari wa 17 inasema, akamwambia Adamu, Mungu huyo, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa. Maana yake huu uhalisi wa kusema mwanamume ni baraka na mwanamke ni laana, asipo ni baraka, ni mlango wa kupitishia baraka, asipo ni mlango wa kupitishia baraka akitii sauti ya mume wake na Mungu pia. Lakini mwanaume asipotii sauti ya Mungu na yeye ni laana. Inathibitisha kwa maandiko haya machache, lakini pamoja nayo tutaendelea, tutajikita ndani, tuchunguze neno la Mungu kwa undani zaidi. Naomba unifate, uwe unisikilize. Mungu akutie nguvu, akupe roho wa maarifa na kufunulie kile ninachokisoma upate kukielewa, kikae kwenye ufahamu, ili upate kuelewa kwamba hata wewe uliye unayenisikiliza umebeba baraka za dunia, umebeba laana za dunia usipotii sauti. Kwa hiyo hapa kila mtu amepewa mamlaka na Mungu, na mamlaka unayo wewe ya kuleta baraka, mamlaka unayo wewe ya kuleta laana katika dunia hii. Tutaangalia tuone kwa mfano hapa, tukiangalia kuthibitisha kwamba baraka Zina mamlaka. Kwa mfano kama baraka zenyewe ni mwanaume, maana yake zenyewe kazi ya baraka ni kumiminika, kugawa upendo na furaha duniani kote na kila namna ya baraka ambazo zimejazwa. Lakini tunaposema mlango, mlango kazi yake ni kupitisha tu. Kupitisha tu, lakini unanyamaza, kupitisha tu. Hapo ndipo kuna shida. Kuna watu wengine wanafikiri kwamba mlango unatakiwa wenyewe upitishe na umimine. Hapana. Yaani kazi yake ni kupitisha, lakini baraka ndo zinatakiwa zimiminike kutoka kwa mwanaume. Yaani ukizingatia mipaka hiyo, nadhani wanawake wakati mwingine wanaweza wakajua mipaka yao na mwanaume akajua msingi wake, ili dunia iweze kuwa shwari. Kwa sababu kuna jambo moja ambalo unaweza usilijue katika ufalme wa nuru, unasema wazi, mwanamke ni mwepesi sana kutosimamia misingi ya imani, lakini mwanaume ni strong power na ana power ya kimungu. Mwanaume akipata taarifa lazima aichunguze, si zaidi ya hata mwaka anaweza akachukua, anachunguza. Lakini mwanamke tabia yake ndio maana amepewa mlango tu, hajapewa mamlaka ya kumiminia baraka, japo anapewa kidogo sana. Yeye anabadilika badilika sana, yaani anaweza akaongea hiki, baada ya jioni anaongea hiki. Ndio maana yule amepewa kuwa mlango tu, lakini sio baraka. Na kibeba jukumu la mwanaume ni rahisi sana dunia kuingizwa chaka kama jinsi ilivyoingizwa chaka mwanzo, kwa sababu yeye huwa anatazama hapa tu, mwanamke ndo alivyoumbwa, lakini mwanaume huwa anatazama kule, ndivyo alivyoumbwa. Hii ni asili ya Mungu jamani, sio maneno yangu. Tutaangalia Mathayo 1 mstari wa 18 hadi 25 kudhihirisha kwamba Mungu alipotaka kuleta baraka alimtumia mwanamke huyo huyo aliyeleta laana duniani. Na huyu mwanamke aliyeleta baraka aliyemtumia katika Agano Jipya ni Mariam, ni Mariam. Tutasoma kitabu kama kilivyoandikwa. Kuzaliwa kwake Yesu ilikuwa Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa amepozwa na Yusufu kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hawajakaribiana maana yake hawajajamiana. Unaona? Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Siri, yani ilikuwa yeye peke yake, lakini Mungu siri aliiona. Basi alipokuwa akifikiria hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Unaona, siri aliijua Mungu. Ujue Mungu anachunguza mioyo yetu na anajua kila kitu. Hata sasa wewe anajua unanisikiliza kwa roho na kweli, unanisikiliza labda kwa kunikashifu au kwa kuniona kama nimechanganyikiwa. Mungu anakuona hata kuhukumu siku ya mwisho kulingana na jinsi roho yako ilivyokushawishi. Unaona, itaendelea ikasema, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, nao atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, Bikira Maria atachukua mimba, atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi, yani Mungu pamoja na mwanadamu. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Unajua, watu wa zamani Mungu akiamua kukutumia walikuwa watu wamesimama. Mtu ameletewa ndoto katika ulimwengu wa roho, lakini akafahamishwa kila kitu na roho inamshuhudia, lakini akachukua maamuzi. Leo hii wewe umeota ndoto ngapi na umezipinga mara ngapi? Kwa sababu Mungu anatumia njia nyingi sana kuongea na watu wake. Ndoto, watu, vitu vyote, upepo, kila kitu, neno la Mungu, wahubiri, injili, mziki, kila kitu. Mungu anaongea na wewe kila wakati, lakini mara ngapi umempinga? Umeisikia sauti ya Mungu kajibuje? Yusufu tunaona shuhuda, alikuwa ni baba aliyesimama imara. Ndoto tu ambayo hata wewe pengine umeipuuzia, ameitii na akatimiza, tukapata wokovu. Mpaka leo tunafurahia kusoma neno la Mungu na Agano Jipya kwa sababu ya utii wa mwanaume huyu Yusufu. Unaona, hivyo mwanaume tukisema ndiye baraka tunamaanisha kabisa, maana yake ndiye baraka. Amesikiliza sauti ya ndoto na katii, baraka ikamiminika, Yusufu huyo. Lakini Yesu Kristo pia anatushuhudia ndiye baraka, kwa sababu baraka amefanyika kwa baraka Yesu Kristo, na ni mwanaume pia. Roho Mtakatifu anamaanisha kweli kweli katika hili ninavyokuambia wewe unayenifuatilia. Unaona?
Tuangalie mifano mitatu hii hapa tukithibitisha ukweli huu. Naomba unifuatilie. Sikiliza kwa umakini, uelewe na ufungulie Roho Mtakatifu aingie kwenye hekima ya akili yako ili aweze kukuelezea. Inawezekana mimi nikaelezea ukaona kama nimeelezea in shallow, lakini Roho Mtakatifu anaweza akaingia in deep kwenye akili yako na akakuelekeza vizuri zaidi hata jinsi Mungu alivyonifunulia hapa. Cha msingi, weka muda unisikilize. Tuangalie mifano mitatu yetu. Tukianza na mfano wa kwanza. Mwanaume wa kwanza kuwa baraka duniani mpaka wewe ukapata ukombozi wa Yesu Kristo kuja kuzaliwa ni Nuhu. Mwanaume wa kwanza huyo ni Nuhu. Na mlango ni mama yake mzazi Nuhu. Hatumjui hata jina, lakini mama yake mzazi Nuhu ndiye ameshiriki kuonyesha kwamba ni mlango tu, lakini kudhihirisha kwamba mlango kazi yake ni kupitisha tu na mwanaume ni baraka. Hata jina la mzazi wake Nuhu hulijui kwa sababu ni mlango. Simenielewa vizuri? Tunaendelea. Mwanzo 9 mstari wa kwanza hadi wa 3 unasema Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akamwambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi, kila mnyama na katika nchi atawaogopa ninyi na kwa hofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika nchi na katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani kadhalika na wapeni hivi vyote. Mungu anamwambia, anambariki Mungu. Hapo maneno haya alikuwa anayaongea Mungu live na Nuhu. Unaona, mwanaume wa pili, mfano wa pili au mfano wa pili aliyefanyika baraka duniani mpaka wewe ukapata ukombozi na ukamuona Yesu Kristo akaja kukukomboa ni Ibrahimu. Ibrahimu mamake mzazi alitumika kama mlango. Isitoshe hata jina afahamiki mamake na Ibrahimu, lakini kazi ya mlango kama nilivyokuambia ni kupitisha tu, lakini sio kumimina baraka. Lakini baraka tunavyozungumzia mwanaume, baraka anamimina yeye mwanaume amepewa mamlaka hayo. Unaona, tutasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 6. Naomba univumilie kwa umakini. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Anamwambia kabisa Mungu mwenyewe, mimi nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, na mimi nitakuzidishia sana sana. Anamwambia nitakuzidishia, nitakuzidisha sana sana. Unaona, Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Unaona, alitii sauti, yani Roho tu anamuelekeza. Kuna watu wangapi wanakuelekeza, Roho Mtakatifu anakuelekeza usiibe, usidanganye, usile rushwa, lakini hujapiga magoti kifudifudi kama Ibrahimu alivyopiga magoti kifudifudi. Maana hapa tunaambiwa hakushuka Mungu akamuona anaongea live, yani inavyoonekana ni mawazo yalikuwa yameingia kwenye akili, anamuelekeza. Unaona, tukienda mstari wa 5 anasema, wala jina lako hutaitwa tena Abramu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Unaona, bado Mungu anatiririka. Na mstari wa 6 unasema, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Unaona, wote wafalme unaowaona dunia hii wametoka kwa Ibrahimu, kwa sababu wanatii sheria hii. Hakuna taifa ambalo linaruhusu wizi, hakuna taifa linaloruhusu ubakaji, wizi, yani tuseme uongo, pamoja na mambo mengine ambayo amri. Unajua amri hizi ni asili yake ni Ibrahimu. Nikiongea pale nadhani unaweza kunielewa vizuri. Kwa hiyo mataifa mengi ukiiba yanakamata, ukifanyaje, ukizini unakamata. Kuna mambo mengi ambayo ni amri zilitoka kwa Musa, na Musa ni uzao wa Ibrahimu. Tukienda mwanaume wa tatu na wa mwisho kufanyika kwa baraka ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo mwenyewe napomzungumzia ni huyu mwamba, ni huyu jiwe, jiwe lililokataliwa na waashi likawa jiwe kula pembeni. Ndiye namzungumzia Yesu Kristo. Lakini alifanyika baraka kupitia mwanamke ambaye ni Mariam aliyemzaa. Lakini Mariam hatuoni amepewa maagizo makubwa sana. Yaani tumeona tu amebarikiwa basi, lakini hakuna maelekezo mengine zaidi ya hapo, pamoja na kwamba kuna dhehebu fulani kama dhehebu langu la Roman Catholic limempa mamlaka makubwa sana Mariam, lakini Biblia haiongei kweli. Inasema ukweli kwamba Yesu Kristo ndo alipewa mamlaka. Tuombe kila kitu kupitia kwake na kitafanyika, na hatuoni kwamba Mungu anaelekeza kwamba tuombe neno lolote kupitia Bikira Maria tutafanyiwa.
Tunaona Yesu Kristo amepewa mamlaka tuombe kila kitu. Maana yake Bikira Maria alifanyika kuwa mlango, lakini Yesu Kristo alifanyika kuwa baraka kwa sababu ni mwanaume. Na kazi ya mlango tunajua ni kupitisha na kutulia na kunyamaza kimya, lakini kazi ya baraka tunajua kazi yake ni kupita na kumimina baraka ulimwenguni kote na duniani kote, kama jinsi tunavyoona tunashuhudia neno lenyewe linasema, sio mawazo yangu bali neno linakushuhudia, linatushuhudia wote. Tutasoma neno kama jinsi lilivyoandikwa. Luka 1 mstari wa 41 hadi 42 nasema, ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamka kwake, ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamka kwake, Mariamu kitoto kichanga aliposikia kule kuamkia, samahani, ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake, mkumbuka alienda kumtembelea Elizabeth, kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake, Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu. Kiliruka ndani ya Bikira Maria kitoto kichanga, ndiyo Yesu, akajazwa Roho Mtakatifu. Huyu Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu, akanena maneno, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Yaani akajazwa Roho Mtakatifu kufunua, akapewa unabii pale na akatoa unabii kama nilivyosema hapa. Yesu Kristo ni neema, ni Mwokozi, ni mfalme, ni Baba wa milele na baraka ya kudumu, sio kama ya Nuhu, sio kama Ibrahimu kama tulivyosoma, kwa sababu yeye baraka yake ni ya kudumu kabisa, kwa sababu alikuwa Mungu pamoja na mwanadamu. Kushuhudia haya. Unaona, tukiendelea mbele zaidi, tukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 17, naomba univumilie kwa sababu nitasoma kwa urefu zaidi. Ni injili iliyokamilika kabisa, imejitosheleza. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Yesu huyo anazungumziwa. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Yesu huyo anazungumziwa, alipitia kwa Bikira Maria. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Neno huyo Yesu Kristo anazungumziwa. Ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwako nuru ya watu. Yesu huyo anazungumziwa, nuru, neno lenyewe. Ndani yake ndiyo kulikuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nikizungumzia hapo nazungumzia Yesu, alikuwa nuru, alikuwa uzima. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuuweza. Ukumbuke nuru ni mfalme, akifika kwenye giza lazima uone kitu. Unaona? Huyo alikuja kwa ushuhuda. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Elizabeth hapo tumezungumzia Elizabeth alikuwa na Yohana ndani, lakini Mariamu alikuwa na Yesu ndani yake. Kuna fumbo, naomba tufuatiliane vizuri. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake alikuwa Yohana. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, Yesu mwenyewe, wote wapate kuamini kwa yeye, nuru hiyo Yesu. Huyo hakuwa ile nuru, Yohana hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Nadhani unanielewa. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Yesu mwenyewe anazungumziwa, alikuwa mbinguni, alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Yaani maana yake alikuwepo kabla hata ulimwengu upo. Yesu mwenyewe anazungumziwa. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Alikuja kwa Waisraeli, Wayahudi hawakumpokea, walimgongelea misumari, hapo inaeleweka. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Hata mimi nimemwamini, nimefanyika kuwa mtoto wake. Hapo nadhani unanielewa. Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili, Yesu huyo anazungumzia, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yesu mwenyewe anazungumziwa. Yohana alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Sijui kama unanifuatilia na hili neno umeshawahi kulisoma hata kabla yangu ukaelewa. Tutaendelea. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema, kutoka kwa Yesu tulipokea. Kwa kuwa torati Ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Nadhani hapa kama ulikuwa unanifuatilia utakuwa umepata kitu kizuri sana, na ninamuomba Mungu akusaidie, akutie nguvu ili neno lisitoke rohoni mwako, kila siku litembee na wewe. Maana yake Yesu alifanyika baraka. Alifanyika baraka kwa sababu gani? Kwa sababu yeye alikuwa baraka. Lakini lango tumeona lilikuwa ni mwanamke, kama jinsi nilivyoanza mwanzo kabisa kuelezea. Leo tutajifunza kuhusu lango na tufahamu lango ni nini na tufahamu baraka ni nini. Utakuwa umeelewa kwa kina kabisa. Wewe unayenisikiliza sasa hivi kama ni wa kike, unajua kumbe wewe ni lango. Wewe kama unanisikiliza kama wewe ni wa kiume, unajua kumbe wewe ni baraka. Ni baraka, na usisubiri kwamba ni wewe. Yesu mwenyewe alipoondoka aliacha maagizo, kila mtu akatumiminia baraka, yani kila mtu kulingana na nafasi yake. Naona tutasoma neno hapa kwa ushuhuda ili kudhibitisha kwamba Yesu Kristo baada ya watu kutokumkubali asilimia zote, kuna mambo fulani yalitokea, alijikubali mwenyewe. Wanasema kwamba siku zote Mungu akikupa maono, hata kama wasipokukubali watu, jikubali mwenyewe, kwa sababu ile ushuhuda unaupata mwenyewe. Hivi unafikiri ukienda kuomba ushabiki kama jinsi ilivyo sasa hivi, kuna siasa wanasema wengi wape, utachemka. Maana wanadamu shetani anawatumia sana. Anawatumia kwa sababu akiwateka ufahamu anapeleka watu wake ambao wamewakamata ufahamu, wanakuja kusema mpeni. Kwa hiyo ukifata wengi wapo ungechemka. Kwa hiyo wakati mwingine jikubali mwenyewe. Yesu alijikubali. Tukisoma Luka 10 mstari wa 21 hadi 24 inaonyesha kwamba Yesu alijikubali. Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Na Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Anaongea na Mungu, yeye na Mungu. Wakati mwingine kama ungemkuta anaongea hapo ungesema nimerukwa na akili. Unaona? Akasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Amekabidhiwa nani? Yesu, sio Mariamu. Kama jinsi wewe wengine wanasema Mariamu amekabidhiwa vyote, ni uongo. Shetani alipitia kwa manabii wale na watumishi wa Mungu akajazwa. Ukumbuke mimi ninapopewa unabii wowote ule, nisipokaa vizuri na kupima, kuna wakati anaweza akapitisha shetani mawazo yake katika mambo saba mazuri, likawemo moja baya la shetani. Ndiyo maana ya kukaa vizuri sana. Jambo lolote akikupa Mungu lipime, kaa tafakari, tuliza kichwa, na wakati mwingine muulize pia hata mara ya pili, Mungu, kweli ni wewe umesema, nipe ishara, akupe. Sawa, ukiona bado uliza hata mara ya tatu, Mungu ni wewe umesema, nipe ishara, akakupa ili ulipate kulileta. Tofauti na hapo unaweza ukaua wengi. Huyu aliyepewa maono ya kusali sala ya salamu Maria ni mtumishi wa Mungu kabisa, pengine Mungu alikuwa anamtumia vizuri sana, lakini kwa sababu akusikia vizuri sauti ya Mungu na akulichimba neno la Mungu vizuri na Roho Mtakatifu akukaa vizuri, akaachilia nguvu imechanganyikana na ibilisi shetani. Yesu ndiyo amekabidhiwa vyote. Kwa maana hiyo akawageukia wanafunzi wake akasema nao kwa faragha, heri macho yanayoona mnayoyaona ninyi. Kwa kuwa nawaambia ya kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Yesu anawaambia, anawashuhudia, mna bahati. Hata wewe una bahati kusikiliza habari hii leo. Kuna watu walitamani kuisikiliza habari hii. Wa kwanza kabisa aliyetabiri akafa bila kuiona ni Isaya. Alitabiri ujio wa Yesu, lakini akushuhudia. Aliyetabiri ujio wa Yesu na habari zake akashuhudia ni mmoja tu. Ndiyo maana akatajwa kuwa ni nabii mkuu kuliko wanabii wote waliozaliwa na mwanamke na kwa mchanganyiko wa baba na mama, na ni Yohana. Maandiko yako wazi. Hivyo wewe mwanamke unayenisikiliza leo, tambua nafasi yako, ukatii sauti ya Mungu na ya mume wako pia. Lakini pia wewe mwanaume unayenisikiliza leo, tambua sauti ya Mungu, ukatii sauti ya Mungu, usisababishe laana dunia hii tukapigwa. Ukumbuke laana hii inapitia mtu mmoja tu. Shetani Akimpitishia mtu mmoja na wengine mkashindwa kusimama kwa nyakati zenu, kama jinsi alivyosimama Zakaria kwa zamu yake, tunapigwa dunia yote. Dunia yote inapigwa kupitia mtu mmoja, lakini kwa sababu aliyesimamia hii sheria akashinda, sasa hivi ulimwengu hauwezi kupigwa, maana alishinda ni Yesu tu. Alishinda yote majaribu yote ya Ibilisi Shetani na akashinda kabisa. Maana yake sasa hivi kinachotaka wewe, peleka mahitaji kwa Yesu, jiungamanishe naye Yesu. Yesu mwalike akae ndani yako na wewe ukae ndani yake, ili mtembee pamoja naye, ili dunia ibarikiwe na ulimwengu ujao ubarikiwe, kwa sababu ameahidi Mungu atakuja kuifunga hii dunia na kuiangamiza, na ataileta mbingu mpya na dunia mpya, na hiyo mbingu mpya na dunia mpya itakuwa ni ya uzima wa milele usioisha. Kama jinsi leo unavyojua habari za Mungu, unajiuliza mpaka leo Mungu alitoka wapi? Mbona Mungu afi? Na sisi tumeahidiwa tutakuwa hivyo hivyo. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu tulitaka tuwe kama Mungu tulipokula tunda. Mungu ameachilia tuishi kwa upendo kama neno linavyosema Mungu ni upendo, ili tupate kufanana na yeye na kuishi sawasawa na mapenzi yake. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.